Habari za usiku ndugu zangu wapendwa, karibuni sana katika mkutano wetu wa siku ya leo. Nina imani kwamba wote mko vizuri. Nina imani kwamba wote sasa hivi mpo kila mmoja yuko katika maandalizi makubwa kwa ajili ya Project Become Millionaire. Kitu kikubwa ambacho nilichowaambia ambacho mtu anapaswa kufahamu katika blockchain technology, kuna fursa nyingi za kutajirika. Hata leo mchana nimeongelea katika blockchain technology kuna fursa nyingi za kutajirika, kuna pesa nyingi ambapo kitaalam tunaita wealth shift. Utajiri wa dunia unahama kutoka katika asset tulizozoea, unahama kutoka katika investments ambazo tumezizoea, unahama kutoka katika fedha ambazo tumezizoea, unahamia katika blockchain technology, yaani cryptocurrency. Lakini inabidi ili uweze ukafaidika na huku kuhama kwa fedha za kidunia au utajiri wa dunia unavyohama, basi wewe unapaswa kuwa ni sehemu ya watu ambao wanamiliki cryptocurrency, yani uwe na cryptocurrency nyingi, afu hizo cryptocurrency ziongezeke thamani wewe ukiwa nazo mkononi. Okay? Sasa hizi cryptocurrency unapaswa kuwepo nazo katika msimu fulani, inabidi kwa wakati mwafaka. Ni sawasawa na wafanyabiashara wanaouza mahindi au wanaouza mpunga au wanaouza mtama au naweza nikasema mazao yoyote. Wakati mvua zinanyesha, yani wakati wa mavuno, wale mahindi yanakuwa yanauzwa bei ndogo. Kwa hiyo wafanyabiashara ndio muda wa kununua mahindi na kuyatunza ndani. Ukishayatunza ndani, wakati wa kiangazi, wakati hamna chakula, bei ya mahindi inapanda, ndipo wafanyabiashara wanatoa mahindi yao kwenye ghala, wanaenda kuyauza kwa watu. Kwa hiyo kuna muda wa kuuza na kuna muda wa kununua. Sasa muda wa kununua ukiwa hauna, utaenda kununua mahindi wakati wa muda wa wenzako wakiwa wanauza, wanatengeneza faida kubwa. Kwa hiyo utayanunua mahindi kwa bei kubwa. Kwa hiyo inabidi ucheze na timing. Sasa ili muda wa kununua uweze ukanunua, ni lazima uwe na fedha, uwe na taarifa, wapi wanauza mahindi bei rahisi, niende Ifakara, niende Shinyanga, niende wapi wapi, ambapo kwa taarifa pia na maarifa namna ya kuweza kudili na wale wauzaji na kila kitu. Sasa na cryptocurrency na zenyewe zipo katika mtindo huo. Kuna kipindi ambacho kinaitwa bull market. Bull market ni pale kipindi cryptocurrency zinapanda. Wakati cryptocurrency zinapanda, wewe unapaswa kuwepo nazo ili thamani yake iongezeke wewe ukiwa nayo mkononi. Kwa hiyo bull market ikishafika katika peak au katika sehemu nzuri ambapo unaona wewe una faida kubwa, ambapo unaona una utajiri mkubwa, zile cryptocurrency unaweza ukaziuza. Lakini cryptocurrency hupaswi kuzinunua wakati bei iko kubwa. Sasa hivi tuko katika kipindi ambacho ni bull market, ni kipindi ambacho cryptocurrency zina bei kubwa, ni kipindi ambacho cryptocurrency nyingi zimepanda thamani sana. Kuna cryptocurrency zimepanda thamani mara 100,000. Kuna cryptocurrency ambazo zimepanda thamani kwa asilimia milioni 30. Sasa wewe ukienda ukanunua, unanunua kitu ambacho kimepanda thamani sana, ambacho hakina namna yote tena kuendelea mbele, bali kinachofuata ni kushuka. Sasa hivi kitu kinachotakiwa, au kama jamii yetu tulivyoiongoza, tumeiongoza sasa hivi katika kukusanya cryptocurrency ambazo ziko stable, ambazo hazipandi wala hazishuki, ambazo ni mfano ni BUSD. Kwa hiyo hizo ndizo tumeambia watu wakusanye, zile zenyewe ziko kama US dollars. Kwa hiyo sasa wakati cryptocurrency zinaenda kushuka, kwa hiyo sisi kwa kufuata trend ya Bitcoin ambayo inaambatana na halving ambayo itafanyika mwaka 2024 tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024, siku zote mwaka mmoja kabla ya halving, mwaka yani au siku 365 Siku 365 kabla ya halving, maana yake ni kwamba huwa tunaipata ile, naweza nikasema tunaipata ile halving au I mean, not halving, tunaipata ile bear market au tunaipata ile sehemu ambapo cryptocurrency zinakuwa zimeshuka sana. Kwa hiyo hicho ni kipindi cha siku 365 kabla ya halving. Sasa siku 365 kabla ya halving ni tarehe 27 mwezi wa tatu mwaka kesho. Mwaka kesho ndio siku 365 kabla. Juzi tarehe 27 ilikuwa imebakia miaka miwili tu kabla ya halving, tarehe 27 mwezi wa tatu juzi. Kwa hiyo maana yake tarehe 27 mwezi wa tatu mwaka 2023, mwaka kesho, ndio itakuwa ni siku 365 kabla. Hiki sio kipindi cha wewe kupoteza pesa zako. Hiki sio kipindi cha wewe kwenda ku-upgrade kwa maupline kukuambia u-upgrade. Hicho sio kipindi. Hicho ni kipindi ambacho pesa yako shika, usi-upgrade. Mtu akikwambia upgrade, kataa. Kwa hiyo mwambie mimi sitaki hela yangu, mimi nitainunulia cryptocurrency. Kwa hiyo kwa sababu uhitaji tena BUSD, uhitaji tena hivi visloti, hivyo visloti kwanza we kwanza maliza hili zoezi. Cryptocurrency hizi BUSD tunazitafuta wakati cryptocurrency zikiwa ziko juu. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo kipindi kile BUSD yoyote ulionayo ndio kipindi cha kununua. Kwa hiyo katika jamii yetu tumetenga hicho ni kipindi cha kununua. Sasa kipindi cha kununua tunapenda watu wawe na vitu vitatu. Tunapenda watu wawe na taarifa, wawe na maarifa na pesa. Kwa hivyo vitu ndio tunaendelea kutoa taarifa kila siku, tunaendelea kufundisha kupata maarifa, na tumeweka Project Become Millionaire ili tuweze tukapata pesa kwa kutumia program ya Forsage. Kwa hiyo program ya Forsage yenyewe ndio tumeamua kuitumia kwa sababu tumethibitisha, tumeona inafaa, tumeona ina kila kitu cha wenyewe kuweza kuwa kitu cha kuweza kutusaidia. Imewasaidia watu wengi, yani ina kila kitu. Sasa ndugu zangu, kitu ambacho unatakiwa kufahamu kwa muda uliobakia, sasa hivi tunaingia mwezi wa 4. Mwezi wa 4 maana yake itakuwa imebakia miezi minane, miezi minane tu kabla ya huu mwaka kuisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa hivi tuna miezi minane, lakini tumetengeneza project ya miezi 6. Kwa ndani ya miezi 6 uhakikishe kwamba wallet yako wewe binafsi, sio wallet ya kundi, sio wallet ya watu, wallet yako wewe binafsi ina pesa. Sasa ikiwa ina pesa, maana yake utakuwa katika mazingira mazuri ya wewe kwenda kununua cryptocurrency, na hizi cryptocurrencies zinapanda. Nimewapa mifano mingi sana kwa kutumia data, takwimu ambazo zipo. Ingetokea ukaweka dola 1,000 au ingetokea ukaweka dola 5,000 katika Bitcoin wakati wa halving. Je, wakati imepanda ambayo ni siku 365 baada ya halving, pale tunaona cryptocurrencies zikiwa zimepanda sana. Sasa je, umekuwa umetengeneza dola ngapi? Je, ungekuwa umechukua dola 5,000 umeweka kwenye Ethereum, utakuwa umepata dola ngapi? Je, kama umeweka kwenye Dogecoin? Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika sheria za taratibu za kifinance, katika wanasema don't put your eggs on one basket, kwamba usichukue mayai yako yote ukayaweka katika kikapu kimoja, kwa sababu kile kikapu kikivunjika maana yake mayai yote yamevunjika. Kwa hiyo inabidi utenganishe. Maana yake ni kwamba usichukue hela zako zote ukazimwaga katika investment moja. Ndio maana tunachambua cryptocurrency za kununua kuanzia zile cryptocurrency ambazo ni ziko kubwa kama zilivyo na stable, na cryptocurrency ambazo zimekuwa proven, Bitcoin, Ethereum. Kwa hiyo tutanunua sehemu kama ya hizo katika hela tulizo nazo, tutatenga some amount tutanunua, lakini tutatenga some amount tutanunua DeFi, zile cryptocurrency ambazo zina provide infrastructure za kwenye DeFi. Tutanunua cryptocurrency ambazo zina provide infrastructure katika NFT.
Kwa hiyo tutafanya research, tutaangalia ni zipi ambazo zipo, lakini tutaangalia ni cryptocurrency zipi ambazo zina potential, ambazo ni ndogo lakini zina potential kubwa ya kugrow kwa sababu zina kazi nzuri, kwa sababu ni project nzuri. Kwa hiyo tunavyo vigezo vyote vya kuangalia ni cryptocurrency ipi inayofanyika. Alafu pia tutaangalia cryptocurrency ambazo pia ni meme coin, lakini ambazo tunaweza hata na sisi tuka pump, tuka dump na sisi kwa sababu tuna hela. Tunaweza tukawaambia jamani, tununueni hii coin moja, tutieni hela, afu ile coin ikapanda bei. Ikishapanda bei tunaambiana tuuze. Kama mtu ameweka dola 25,000, imefika dola 100,000, tunasema uzeni. Wote tuna dump kwa pamoja, kwa sababu kama wengine wanafanya, kwa hiyo maana yake na sisi community yetu ili tuweze tukafanya ni lazima tuwe na mzigo. Kwa hivyo vitu tutafanya na sisi, wenzetu wanafanya. Mimi kila siku wananitumia emails, wananitumia message, wanataka nijiunge na hivyo vikundi, lakini mimi niko naandaa kundi letu ili tunashirikiana kuandaa kundi letu ili tuweze tukafanya. Kwa hiyo kwa maneno mengine, ndugu zangu, yajayo yanafurahisha. Yajayo yanafurahisha. Sasa turudi leo hapa. Sasa turudi hapa, maana yake ni kwamba sisi tunahitaji kuwa na timu. Yaani unahitaji kuwa na timu kwa sababu huwezi ukafanya Forsage mwenyewe. Unahitaji kuwa na timu. Sasa hiyo timu kuna miezi 8 tu imebakia. Kwa maana yake ni kwamba hiki ndio kipindi cha kuamsha timu yako iliyolala. Hiki ni kipindi cha kutafuta watu wengine ikiwa timu yako imelala, ikiwa timu yako haifanyi kazi. Kwa hiyo wewe usije ukasema kwamba hautakuwa na kisingizio chochote cha kuambia watoto wako, I say, nilikuwa na timu kubwa wakati wa project 100 Days of Transformation, lakini sasa hivi timu yangu ikalala. Yani unaanza kuwalaumu. Tuseme unaanza kumwangalia sijui Mkinga yuko wapi, sijui unamtafuta sijui Pasco Nyololo, sijui yuko wapi, sijui unamtafuta sijui Revocatus Rado, haya bwana yule alipotea. Hapana, maana yake ni kwamba wewe mwenyewe ndio unapaswa kuhakikisha kwamba timu yako iko imara. Kwa hiyo hakikisha unafuata vigezo vyote vya kufanya kazi na unafanya kazi kwa nguvu. Sio kazi tu ya kwenda kufundisha watu, bali kuhakikisha kwamba timu yako mnafanya project kwa pamoja, mnafanya vitu vile vile tulivyokubaliana, vitu vile vile ambavyo tumefundishana, vitu vile vile ambavyo tumeelekezana. Wote kwa pamoja tunafanya project kwa wakati mmoja, tunaanza pamoja, tunafanya pamoja na tunamaliza pamoja. Tukimaliza, hakikisha wallet yako ina dola 50,000, wallet yako ina dola 100,000, wallet yako ina dola 40,000, hivyo hivyo, kwa sababu inawezekana. Okay? Sasa kuna watu ambao wame experience, amefanya kazi sana, lakini wallet yake, no, kwanza account yake ile ya Forsage haijaenda mbali. Kafanya kazi muda mrefu, sijui ana miezi mingapi yuko level ya 7. Ana miezi mingapi sijui yuko level ya 6. Ana miezi mingapi, anashangaa hivi kweli ipo siku mimi nitafika level ya 12? Anajiuliza hivi mimi kweli ipo siku nitafika level ya 10, nitaingia executive level? Hayo ni maswali ambayo mtu anakuwa anajiuliza. Sasa kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba hii program ya Forsage haina mmiliki. Kwa hiyo kukiwa hamna mmiliki, maana yake hakuna ma manager, hakuna ma director, hakuna wale ma ambassador hawapo, isipokuwa tu watu wamepewa ile platform. Kwa hiyo hakuna ule ujuzi wa kusema kwamba hii platform tutaitumia katika mfumo huu, tutatumia mbinu hii. Wale walioitengeneza wangekuwa ni wamiliki, wangekuwa wanakuja wanatupa mbinu, lakini sasa maana yake ni kwamba sisi tunajiorganize, tunajaribu kitu chochote ambacho tunahisi kitafanya kazi, lakini katika kujaribu kuna vingine vinafanya kazi, kuna vingine havifanyi kazi. Okay? Sasa naomba niwape muda wa kutosha. Sasa hivi kitu ulichokuwa unafanya, jipe muda wa kukimalizia. Yaani jipe muda wa kukimalizia. Tukilaunch project Become Millionaire, wote tutakuwa tunatumia mfumo mmoja. Ila sasa hivi tuendelee kupambana, tunamalizia mfumo wowote uliokuwa unautumia. Wewe sasa hivi wewe endelea, pambana, pambana, saidianeni kama mnataka kupanda level pandeni. Nyie fanyeni vyovyote mlivyokuwa mnafanya.
Lakini wakati wa Project Become Millionaire kila mtu atafanya mfumo wa Freedom 12. Mfumo wa Freedom 12 ni mfumo ambao umethibitika, ambao una vigezo vyote, una kila kitu. Unakubana, unakupa hela, unawapa hela maaplaini wako, unawapa hela community nzima, na hamna namna ambavyo mtu mmoja anaweza akakwamisha. Kwa mfano, mimi nime experience mifumo yote. Kwa mfano mfumo wa Powerline, mfumo wa Powerline. Unaweza kuta mko watu 10. Watu 10 mmeamua mchangie shilingi 125 ili muende level ya 11. Mtu mwenye muende level ya 9, dola 1250. Kuna mtu labda inawezekana na dola 1250 angeenda level ya 9, lakini hawezi kwenda kwa sababu kuna mtu mmoja kwa wale waliokuwa wanachangia ameamua tu, yani yeye kaamua tu kuwakwamisha. Kawakwamisha, labda pengine hana hela. Kwa hiyo mtu akiwa hana hela mnakwama wote. Ina maana mtu akiwa mzembe wote mnakwama. Mtu akiwa mpuuzi wote, yani anawafanya wote, yani wote mnakuwa mnamtegemea. Na mnaona kwamba mkimruka anakasirika. Kwa hiyo unakuta sasa badala wewe kufocus kusonga mbele, inabidi sasa uanze kurudishwa nyuma. Umeona? Lakini mfumo wa Freedom 12 haumtegemei mtu yoyote. Kila mtu anakuwa ana kitu ambacho anakuwa anafanya yeye mwenyewe na akaunti yake na watu wake, na kila mtu anakuwa na banwa vizuri tu. Wewe ukikwama, wewe uwezi ukamkwamisha mwingine. Na mifumo mingine yote ambayo watu walikuwa wanasajili sajili tu ovyo bila kuwa na utaratibu. Kwa hiyo tumefanya hivyo vitu vyote na tukakwama somewhere. Sasa naomba turudi kidogo kwenye account ya Forsage ili sasa niwaonyeshe hii mifumo inavyokuwa inafanya. Kwa mfano nitachukua tu account, ngoja nichukue, napenda kutumia account yangu mimi 1426. Okay. Alright. Sasa kwa mfano kama mimi hii account yangu hapa, katika hii account yangu X3 kuna level ya kwanza mpaka level ya 12. Hivi vitu vyote tumefundishwa na tunaelewa. Nimefundisha mimi Jumatatu, Eva jana akafundisha. Sasa katika hii program ya Forsage X3 kuna vyumba vitatu, wote tunafahamu. Sasa hivi vyumba vitatu ni vyanzo vya mapato. Ili wewe uweze ukatengeneza pesa, walau pesa nzuri, swala sio kukimbia kwa upgrade. Swala ni kile unachokifanya baada ya ku upgrade. Swala sio kukimbilia kufungua level, kujisajili. Issue sio kujisajili. Issue ni kile unachokifanya baada ya kujisajili. Issue sio kuwa na slot. Issue ni zile slot unazifanyia nini. Kwa hiyo wewe jifanye kwamba hizi level ni daladala. Umenunua daladala. Ile ukitulia ile daladala ukiilaza ndani, hakuna hela itakayokuja kwako. Na kama umejipa muda, maana yake ni kwamba huo muda utaisha na wewe hujapata hela. Kwa maana yake ni kwamba ile daladala inabidi iingie kazini. Na hizi level pia ni vyanzo vya mapato, ni kama maduka, ni kama hoteli, unapaswa kuziweka kazini ili ziweze zikakulipa. Sasa vilipo hivi vyumba vitatu, basi wewe hakikisha kila level ambayo umeifungua unapokea malipo matatu. Huo ndio mfumo wa Freedom 12. Yaani kwamba wewe umeanza level moja, basi kazi yako wewe ni kupokea malipo matatu au zaidi katika level moja. Ukisogea level ya pili, basi jua kwamba umenunua chanzo cha mapato cha level ya pili $10. Basi kazi yako wewe ni kuhakikisha kwamba hicho ulichokifungua Unapokea malipo ya hiyo level ya pili, malipo matatu au zaidi. Ukienda level ya tatu, yani wewe akili yako iwe sijapata malipo, sijavuta wallet yangu haijapokea malipo, kwa kazi yako wewe ni kudai. Sasa watu wote tulioko hapa au watu wote ambao tuko katika Achievers International, tukiamka kesho tukaanza kudai malipo, tukaanza kudai hesabu ya tajiri ikamilike, maana yake ni kwamba Eliudi anamwona ameandika unadaije? Hiyo natumia lugha ya picha. Eliudi, natumia lugha ya picha. Yaani maana yake ni lazima wewe umefungua sloti, hakikisha unapokea malipo. Watu wako wakisajili unapokea malipo, wasiposajili upokei malipo. Watu wako wakipokea malipo wa upgrade, wasipo upgrade upokei. Hicho ndicho ninachomaanisha kwamba ukifungua slot, ukiingia katika Forsage, ujaja kuingia kwenye Forsage kuuza sura, aujaja kwenye Forsage kuingia Zoom, aujaja kwenye Forsage kuzunguka zunguka na kwenda kwenye mikutano ya watu wanaoyaendea. Umekuja kwenye Forsage kutafuta hela. Umeingia, umefungua Forsage kupata vyanzo vya mapato. Hela ndio lilichotuleta hapa. Hela isipokuwepo hamna sababu ya sisi kuwepo hapa. Hatutakiwi kufuga hapa, hatufugi wazurulaji au vijiweni. Hiki sio kijiwe, hii ni ofisi, hii ni sehemu ya kutafutia pesa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtu yoyote ambaye ameingia hapa alafu hapendi pesa, bora haondoke. Mtu yoyote ambaye ameingia katika Forsage anatakiwa kutafuta BUSD, alafu hizo BUSD za kutosha kusudi aweze kutimiza mahitaji yake ya sasa, mahitaji yake ya wakati ujao, na kutimiza ndoto zake kupitia kununua cryptocurrency mwaka kesho na kufaidika katika halving ya mwaka 2024. Hilo ndilo lengo letu. Lengo letu, hatuna story nyingine yoyote. Kwa hiyo tukipiga Zoom, hatupigi Zoom kwa sababu tunapenda, tunapiga Zoom watu wachangamke, watengeneze pesa. Tukienda kutoa mkutano, tunatoa mkutano kusudi watu wako wafundishwe, wafungue wallet, wanunue smart contract, wa upgrade, wewe upate pesa. Forsage ni pesa. Forsage uitumii, uivai Forsage. Forsage hautumii kupikia, sio jiko. Forsage sio kwamba utaingia utalala. Hapana, Forsage ni chanzo cha mapato. Full stop. That's it. Yani Forsage ni pesa. Ndio aliyeitengeneza. Application nyingine unaweza ukazitumia kuchati. Kwa mfano application ya Zoom unaweza ukatumia tukaanza kuchati. Tunaweza tukaitumia kupigiana simu. Hiyo ndio Zoom. Lakini Zoom haitakupa hela hata siku moja. Itakusaidia wewe kutengeneza pesa. Forsage ni chanzo cha mapato. Kwa hiyo wewe ukiwa na Forsage alafu hautengenezi pesa, maana yake ni una takataka, yani takataka ndio unayo. Kwa hiyo maana yake Forsage, when you hear Forsage ni pesa. That's so, yani Forsage ni pesa. Ku-upgrade ni pesa. Kwa hiyo hiyo pesa yako ni haki yako ambayo imeandikwa katika blockchain. Hakuna mtu wa kuifuta, hakuna mtu wa kuiondoa. Hiyo ni haki yako na ni lazima haki yako uipate. Hicho ndicho kitu ambacho tunataka tukifanye. Ndo kitu ambacho tumewaleta katika Forsage. Utafute chanzo cha mapato. Sasa hiki chanzo cha mapato X3 kina vyumba vitatu. Sasa angalia mimi, hiki chanzo nilikinunua $5, lakini hiki chanzo kimenipa mimi mapato ya dola 90, yani BUSD 90. Maana yake ni kwamba katika hesabu yetu wewe inatakiwa upige cycle moja, ta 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 ta, cycle moja upokee malipo matatu. Mimi nimepiga cycle 9, cycle 9. Ukiangalia katika hesabu zetu, basi wewe hakikisha wewe umepiga malipo matatu, umevuta. Kwa mimi nilivyo activate hii level, nikavuta hii BUSD 5, nikavuta hii BUSD 5, nikapiga recycle, nikavuta BUSD 5, nikavuta BUSD 5, nikapiga recycle, nikavuta BUSD 5, nikavuta BUSD 5, nikapiga recycle, nikavuta BUSD 5, nikavuta BUSD 5, nikapiga recycle, nikavuta BUSD 5, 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 nikapiga BUSD 5. Sasa hivi nimeshapiga recycle na hii sio account yangu hii. Kidogo nishangae. Hii sio account yangu, ngoja nirudi back. Yes. Kwa hiyo nikajikuta nimepiga dola 90. Sasa mtu atasema, "Goodluck, wewe una watu 9, umesajili watu 9." Sasa ngoja niwaonyesheni huyu mtu. Huyu mtu ni 406. Huyu ni kiongozi katika timu yetu. Ana watu partners wawili, partners wake ni wawili. Ngoja nionyeshe partners. Partners wake ni wawili, hawa hapa, hawa hapa. Partners wake ni wawili. Sasa kama ana partners wawili, yeye ana akili, yeye hataki story, yeye hataki story, yeye anachotaka ni kuvuta hela. Tuangalie amevuta hela ngapi katika akiwa na watu wawili. Tuangalie alivyo activate hii level, akavuta BUSD 5, BUSD 5 akarecycle, akavuta BUSD 5, BUSD 5 akarecycle, akavuta BUSD 5, BUSD 5. Sasa hivi anaenda kurecycle. Sasa hivi ataenda kurecycle, maana yake kashavuta. Kwa hiyo ana watu wawili ila kaishavuta malipo ya kutosha, kaishavuka vile viwango vinavyohitajika. Kwa nini? Kwa nini huyu kapiga? Angalia ana shingapi? Ana watu wawili, ana shingapi huyu mtu? Ngoja niende kwenye dashboard. Ana dola za Kimarekani 33,285. Ana watu wawili, ana watu wawili, kapiga dola 33,285. Wewe una watu wangapi na umepiga hela ngapi? Kwa hiyo maana yake huyu mtu akili yake yeye ni kwenye kupata hela, sio story, sio kurukaruka, kuzunguka zunguka, kupiga piga story. Ajaja kupiga story hapa, yeye kaja kutafuta hela. Tuangalie katika X4. X4 hapa kavuta malipo mangapi? Je, niangalie kavuta malipo mangapi katika X4. Simo. Okay, katika X4 kavuta la kwanza, la pili, la tatu akarecycle. La nne, la tano, la sita akarecycle. La saba, la nane, la tisa kapokea malipo 9. Ana watu wawili afa akapokea malipo 9. Maana yake ni kwamba huyu mtu amepiga hela. Kapiga hela USD 33,000, sio hela nzuri. Na bado yani hapo, na bado yani hapo nina bado yani ndo kwanza tunaenda kuanza project Become Millionaire. Ni lazima kieleweke. Kwa nini? Siri yake ni nini? Siri yake ni katika kutumia mfumo wa Freedom 12.
Tena akiongezea mtu wa tatu huyu atakuwa ni balaa. Sasa mfumo wa Freedom 12, kitu cha kwanza inatakiwa akili yako wewe kila siku iwe inachunguza. Mimi leo nimeanza na level moja, akina nani watakao nirudishia hela yangu, wataniongezea na kunilipa katika level moja? Ndo swali la kwanza. Au watu hakuna mtu wa kukutafutia wewe, lakini wapo watu wa kukufundishia. Hamna mtu wa kukutafutia, ila wapo watu wa kukufundishia. Wako watu wa kukusaidia kukufanyia Zoom. Wapo watu wa kukusaidia kufungua, kuwasajili hao watu na kusaidiana katika follow up, lakini wa kuwatafuta ni wewe. Kwa hiyo inabidi utafute watu bora ambao watakaa chini yako. Sasa usipotafuta watu bora, ukatafuta wahuni, ukatafuta wazembe, ukatafuta watu wenye negativity, ukatafuta watu wa ajabu ajabu, watakusumbua na hautaweza kufika mbali. Yaani sasa na wewe ukaamue kuoa au kuolewa, ni uchaguzi wako. Ukiamua kuolewa na mkorofi, usije ukaanza kutulilia sijui ananipiga sijui ni uchaguzi wako. Ukioa mtu mjeuri, hiyo ni uchaguzi wako. Kwa hiyo hata na katika Forsage, ni nani ambaye unamuweka direct kwako? Hilo ni swala la msingi sana ambalo viongozi wataalamu kwenye kamati ya maandalizi ya Project Become Millionaire wiki ijayo wataanza kutufundisha kuanzia paradigm shift, empty cup, ndoto, sijui kufundishwa uwajibikaji, kufundishwa kuhusiana na list inaitwa sijui nini list ya watu utakaoenda kuna ni. Siku moja Juma aliniambia kwamba biashara yako unaijenga au unaiharibu pale unapokuwa unaandika list, name list. Naona Revo Lado ameshaniambia name list. Watatufundisha. Kwa hiyo wewe usiwe na shida, wataalamu watakufundisha. Hatuingii kwenye Project Become Millionaire kabla hatujakufundisha kila kitu. Sisi sio wa mchezo mchezo, tunakufundisha mchana tunaupiga mwingi, usiku tunaupiga mwingi, kwenye mikutano tunaupiga mwingi. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo katika Freedom 12 cha kwanza ni wewe, yani ni wewe, yani wewe pata mshahara wako, wewe pata malipo yako. Hicho kitu naomba, yani nitakushangaa sana ukiwa utaki hela. Yani tunakuita, tunakulazimisha uje kuearn. Yani sisi tutawatafuta watu ambao hawajajiunga, lakini wewe ukishajiunga, maana yake uwe na motivation, uwe na kiu, uwe na kiu, test for money, ile thirst, kiu ya hela, yani kuwa na tabia yani ya kiu ya kupata hela, yani hela ziwepo, yani kuwepo crypto millionaire, yani ziwepo. Ukishakuwa na level moja, hakikisha hiyo level inakupa hela. Ndio, na ukiwa na hicho kiu itakulipa. Ikishakulipa maana yake ni nini? Leo nawafundisha finance. Finance, ukienda chuoni kujifunza finance utakuta hii nondo nayo kupa leo. Wanasema hivi, mtu yoyote au taasisi yoyote inayokusanya pesa huwa ina accumulate fund, yani pesa zinajazana. Yani anapokuwa anakusanya kusanya, anakusanya kusanya, hiki kimetoka huku, kimetoka recycle, kwamba inaingia kwenye, inarundikana sehemu. Ndio hicho, ndio ukweli. TRA wakikusanya mapato ya yeye linakuwa lina rundo, wanakuwa na rundo. NSSF ikikusanya mapato, inakusanya mapato, inakuwa na rundo. Sijui enye insurance. Na mara nyingi hizi hela tunakuwa hatuna immediate need. Yaani tunakuwepo na hela lakini hatuna mahitaji ya hapo hapo, kwamba kama ni chakula nimeshakula, kama ni kulala nimelala, kama ni kusafiri nimesafiri. Kwa hiyo huu mzigo unaingia recycle, sijui vitu gani gani vinaingia tu kwenye wallet.
Vinaingia ingia. Kwa hiyo vinakuwa vinaongezeka, vinaongezeka. Sasa ni normal financial practice. Hii ni practice ya kawaida katika masuala ya kifedha. Kuinvest pesa ambayo hauna matumizi yako, hauna matumizi nayo sasa hivi, ili iweze ikazaa. Uchukue hela na kuiweka chini ya mto, hela inapaswa kuzalishwa. Kwa hiyo lazima uitafute pesa uipate, sifa ya kwanza. Sifa ya pili ni lazima ujue kuzalisha pesa. Sehemu nyingine watu wataenda kufanya biashara, wengine watainvest. Katika Forsage unazalisha pesa kwa kununua chanzo cha pili cha mapato, yaani kwa upgrade. Level 1 yenyewe ilikuwa inakupa $5, level ya pili inaongezeka inakupa $10. Umeona? Kwa mfano kama mimi hapa hiki chanzo kilikuwa ni $10, kikanipa mimi $170. Huku nimepata $90 level ya kwanza, lakini nikachukua chanzo cha pili ili wale ambao wamenipa chanzo cha kwanza waje wanilipe na cha pili. Wewe utakuwa una matatizo makubwa ukiwa hutaki ku upgrade, yani ujui unalofanya, yani ujui unalofanya, yani ujui unalofanya. Nenda chanzo cha pili, ili kwa sababu wale watu ni haki yako, hiyo haki unayo mpaka level 12. Ndio ilivyoandikwa, ndivyo imekuwa coded hivyo. Hawezi kukukwepa, yani hawezi kukukwepa. Hiyo ni mali yako, mali yako usikae tu itoe mzigo, ilete mzigo. Hamna mchezo hapa. Haitaki iondoe, fukuzisha mbali, ipo tu, haina maana, ondoa. Yani wewe watu ambao hawana msaada kifedha, yani sasa hivi sio tena muda wa kucheka jamani, tushacheka sana katika project 100 Days of Transformation. Take off season maana yake ni wallet yako, wakati saa ya wokovu imekaribia. Usipokuwa na hela kwenye wallet yako unaachwa. Kwa hiyo sasa hivi hakikisha kwamba umeenda level ya pili, na level ya pili huendi kama pambo. Nenda level ya pili kuvuta, watafute wale watu wako, mko wapi? Na wataka njooni level ya pili nyote. Umeona? Hawa watu wangu wakaja level ya pili. Walivyokuja level ya pili nikazivuta dola 10 10 za kutosha, nina dola 170. Kwa hiyo hii imeizidi ile iliyopita. Hiyo hela inabidi kuzalishwa zaidi. Nikaenda level ya tatu. Level ya tatu ikaniletea dola 300. Ya kwanza 90, ya pili 170. Level ya tatu dola 300. Nikaenda level ya nne ikaniletea dola 560. Level ya tano ikaniletea dola 800. Kwa hiyo kadiri ninavyokuwa naendelea mbele, mapato yangu yanaongezeka. Ukikaa pale pale mapato yako yanakuwa pale pale, ujui unachofanya. Empty cup, sikiliza huu mchezo, hii ni game. Forsage ni game ambao ni one time game, umemaliza, mmevuta chenu, mnahamia kwenye kitu kingine. Forsage is a game. Yani wewe kuwa predator, you like money, money, appetite for money. Yani pesa, yani usiwaone tu watu wamekaa kaa, wamekaa. Kwa nini wakae? Walete pesa, pambana. Appetite for pesa. Forsage sio kitu ambacho kitakuwepo milele. Hawa watu wakishachoka wataondoka, wataondoka kabla hawajakupa rundo. Watachoka kabla hawajakupa rundo, wataanza uzembe kabla hawajakupa level ya 12. Umruhusu mtu awe mzembe, akishakupa wewe cha kwako cha level ya 12 chako, hesabu ya tajiri ikamilike. Kila mtu ana tajiri yake, hata wewe una bosi wako. Mpe Kaisari aliyoko Kaisari, wewe yako na wewe ya kwako dai. Kama wewe unatoa na wewe toa. That is the game. Wewe cheza na wallet yako. Usitafute tu watu waanze waje kukuambia sijui wa upgrade. Wewe mwenyewe pambana na wallet yako. Yani kila mtu akipambana, kila mtu akishika kazi rahisi. Mbona kazi ni rahisi? Sasa shida mtu mmoja, yani wamemfundisha, Wakamfungulia wallet, tena wallet na wengine wamemwekea kwenye simu zake, awatafutie watu wake wa upgrade. Wewe ni nani wewe? Kwani ni kilema? Hata vilema wanafanya kazi. Kiongozi Benis alifundisha siku ile, akaonyesha vilema wako wanafanya kazi. Wewe sio kilema, let's get money quickly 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 quickly. Mwezi wa saba ukiisha, no, yani miezi 6 ikiisha, mchezo umekwisha. Lakini nataka kila mmoja apambane na wallet yake. Yani wewe pambana na wallet, deal na wallet yako. Simple and clear. Kila mtu adili na wallet yake. Unadili na wallet yako nini? Nataka hela. Basi hela unazitoa wapi? Wapo watu, hiyo ndio Forsage, hiyo ndio smart contract. Ukitaka kwenda kutafuta hela kwenye kuuza mpunga, kauze mpunga. Ukitaka kwenda kuuza nyanya, kauze nyanya. Ukitaka kwenda kuuza simu, nenda kauze simu. Ila smart contract ni game, ni vitu ambavyo vinajielewa wenyewe, ni vitu ambavyo vinajieleza wenyewe. Baada ya hapo, kwa hiyo unazalisha pesa kwa kutafuta chanzo kikubwa zaidi. Alafu na ukishatafuta, kamata hao watu wakupe chako. Nilivyoenda level ya 6 hapa na kadola 960. Wale watu wangu wananipa dola 160, 160. Twende kwenye hesabu hapa. Ingawaje hata kuna siku nilikuwa ziisha na mimi nilikuwa zilikuwa zinaniruka. Wewe unafanya mchezo. Unafanya mchezo wewe, siku moja nimezubazuba, ngoma ikaniruka. Yaani kashangaa imeniruka. Yaani nilitoka tu kidogo. Nimeacha nilikuwa huyu ka upgrade, jamaa mwingine aka upgrade. Huyu 52 104, huyu nahisi ni Pasco, sina uhakika. Lakini kama ni Pasco. Innocent, tumetoka muda mchache tu hapo, kwa sababu ni tarehe hiyo hiyo, tarehe 4 mwezi wa 7, tarehe 4 mwezi wa 7 huyu jamaa akaweka hela aka recycle. Mimi niko mtaani sijui. Huyu jamaa kaja anataka ni upgrade tarehe 4 mwezi wa 7. Hii ilikuwa ni saa 11 na dakika 38, saa 11 na dakika 43. Jamaa akatia mzigo ukaniruka. Naenda kuangalia mbona siuoni, nikasema ai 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 ai. Umeona sasa kipindi hicho? Kipindi hicho maana yake watu walikuwa wanapiga kazi, ukizubaa kidogo umeruka, ukizubaa kidogo umeruka. Sasa hivi tuna kundi la watu wengi wamelala, mzigo unakaa mwezi mzima hakuna hata dola, hata BSD 5 imeingia. Watu sasa Freedom 12 wakati wa Project Become Millionaire ikipigwa, yani ta, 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 yani rundo linakuwa linaingia virecycle vinini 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 vinini. Hiyo ndio Freedom 12. Ngoja niwapelekeni. Mmeona 160, 160, 160. Level ya kwanza dola 5, dola 5. Ah, utamu huo. Level ya 7 na dola 1600. Mzigo unaoingia huku ni kiasi gani? 320, 320, 320, 320. Wewe unachekelea tu. 320 mzigo unaingia. Aha. Level inayofuatia, level ya 8, dola 3840. Hii level mzigo unaingia kiasi gani? 640, 640, 640, 640, 640, 600. Mimi sitaki kucheza chini ya kiwango. Yaani nataka kila rundo liingie, liingie. Nataka dola 139,475 katika level zote. Zitakuja tu. Nitapambana, zitakuja. Level ya 9, dola 2500. Nimevuta hii, nikavuta hii, nika recycle. Nataka kuvuta tena na nitavuta tu hivi karibuni, karibuni, karibuni tu nitavuta. Nitavuta nyingine, nataka ziwe tatu, tatu, lakini nataka zaidi kama 5, 6 hivi au 7. 2500, 2500, 2500, 2500, 2500. Nataka ziwe nyingi. Level ya 10, 5000, ziko mbili, lakini nataka zaidi. Yaani nimepokea mbili, hii ya tatu ni ka recycle. Kwa hiyo watatu walishaleta na wataka wengine, watu wangu wengine kule ni wavute, wavute. Nahitaji recycle. Nahitaji, yani mimi nahitaji hela. Wallet yangu inahitaji kuwepo kwa sababu ikifika Disemba nahitaji kununua cryptocurrency nyingi, nahitaji kuwa tajiri. Doni, doni, doni. Hiyo ndio Freedom 12 nahitaji. Kwa hiyo tutapambana tu. Watu wangu, wewe subiri, sasa hivi niko busy.
Yaani niko busy, niko naandaa hii, ndio maana hata sina muda wa watu wangu kwa sasa hivi. Lakini ngoja tu tumalize, tutapambana. Nikaenda level ya 11. Lipo moja $5,000. Nalitaka la pili. Timu yangu nyingine kama watu wangu kama wanne watakuja tu. Watakuja. Yaani nakwambia hamna pa kukimbilia. Una nowhere to escape. Hakuna kuescape. 5, F5, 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 hata manne au matano. $25,000 hizo. Alafu tunaenda level ya 12. Hicho ndicho tunachotaka. Yaani hautakaa usifiwe kwamba huyu jamaa alikuwa anapiga zoom kali. Una ngapi? Wallet, sema wallet ina ngapi? Una ngapi? Hatutaki vya alikuwa anapiga si nilikuwa nazunguka. Hiyo hatutaki. Hilo sio lengo la wewe kuja hapa. Lengo lako ni hela, wallet. Siku ya manunuzi hamna excuse, excuse haitanunua chochote. Utanunua. Ehe. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kama hapa lipo moja limenipa $5,000, lipo moja limenipa $5,000 hapa. Lipo moja tu limenipa $5,000. Aha, maana yake ni kwamba ni nani aliyewaambia kama ku upgrade ni adhabu? Ni nani aliyewaambia kwamba ku upgrade unamfaidisha mtu? Ni nani aliyokudanganya? Hizo ni fikra za kimaskini, ni mentality za kimaskini. Utakaa uendelee mbele. Kama wewe unaona kama tuseme unauza duka, mzigo ukaisha, unaenda kwenye duka la jumla, unaona nikinunua tena bidhaa namfaidisha, unaondoka, duka linaenda linalala. Wewe utakuwa ni shida hiyo. Kwa maana yake ni kwamba mzigo ukishafika ukaja, nenda nenda nenda. Sasa vuta watu wako. Sasa Freedom 12 iko vipi? Nimekwambia malipo ni mangapi? Ni matatu. Na hayo malipo ni X3 na X4. X3 na X4. Yaani tunataka X3 na X4. X3 na X4. Hizi hapo. Hii hapa nilinunua $5 na mimi hapa nikapiga $90. Hivyo hivyo. X4 pia na penyewe napiga $150, $240, $440, $720, $940. Hivyo vyote. Ukijumlisha mzigo mzima si haba, si haba. Hakakabiwe CDF 32,260 si haba. Ila subirini wakati wa afin. No, not wakati wa afin. Subirini, tunaenda kulaunch. Tunaenda kulaunch. Tunaamsha sasa hivi. Si mnaona tulali? Subirini, hamna mchezo hapa. Yaani hapo kama ulikuwa unafikiria kama tu tunapiga kazi, ndio kwanza nilikuwa napiga Zoom. Kwenye transformation nilikuwa napiga Zoom. Sijapiga kazi. Hamjaniona Mwanza, hamjaniona Mbeya, hamjaniona wapi kule Simiyu, hamjaniona sijui Gosba, hamjaniona sijui Muleba, hamjaniona Iringa. Kazi lazima ipigwe. Tutaitafuta hela vijiji, mtaani, iwe kwa shati, iwe kwa tai, iwe kwa suti, iwe kwa tisheti, kwa kofia, kwa buti, kwa raba. Yaani sisi hatuna mastori. Uvae sijui vitu gani, wallet ina nini? Sijui ufanyeje, wallet ina nini? Hiyo ndo story yetu. Kwa hiyo kazi ndio inaenda kupigwa. Sasa Freedom 12, mfumo wa Freedom 12 uko hivi. Yani leo, yani niko na usuka mfumo, yani niko na suka vitu fulani hivi. Ngoja niwapeni vionjo hapa. Ngoja niwapeni vionjo. Nimezibaziba hapa ili hapa. Nawapa vionjo. Mchezo uko hivi. Huyu hapa ni wewe. Lakini wewe una upline wako. Yuko huko juu huko.
Ulivyotoa hela, kwa mfano tuseme umetoa BUSD 160, ukafungua X3 na X4 level 4, ukaanza na level 4 X3 na X4, ambapo BUSD, I mean, dola 10 zenyewe zimetumika katika gas fee BNB. 150, BUSD 150 hizi zikaenda kwa upline wako. Amepokea X3, X4 akapokea mtu mwingine kama akiwa na nafasi zake zikiwa zinaruhusu kupokea, lakini hizo hela zote zimeenda kwa hao watu. Zilivyoenda kwa hao watu, wewe ukapata level 4 zikiwa wazi. Ukiingia mitini, yani wewe ukiingia mitini kwita kwita mzembe mzembe, yani wewe unakwamisha watu, bora usijiunge na Forsage. Yani kinachotakiwa kufanyika hapa hapa, empty cup, jifunze, fanya kila kitu unachotaka, hii hela yako irudi. Sasa hapa mimi nitaonyesha kwa X3, sitaonyesha X4. Kwa hiyo katika X3 utakuwa ni BUSD 75 ambazo umezitoa katika X3. X4 pia 75 150 na BUSD, na BNB 10, ndio maana nimeandika 60. Kwa hiyo lakini ni BUSD 75. Kwa kitu unachotakiwa kufanya wewe wiki ya kwanza, wiki yani ni wiki moja, huyu mtu wewe ukimleta huyu mtu au wewe ukiingia huyu mtu wiki ya kwanza, huyu mtu msimwache akarelax. Huyu mtu msimwache akarelax, akirelax atarelax mpaka Project Become Millionaire itaisha. Huyu mtu inabidi apigwe moto akiwa wa moto vile vile, yaani akiwa wa moto. Umekuja kwenye Forsage, pokea hela, usituletee utani, hatutaki utani. Sisi tunachotaka upate hela, usije ukaanza kutuloga, usije ukaanza kuisema vibaya Forsage, usije ukaanza kutuvuruga eti nimeibiwa hela yangu, si nimefanya nini. Hatutaki. Yaani ikiwezekana hata makofi mimi nikikutana na wewe na kuzabua. Hamna mchezo hapa. Utaki kupata hela usiingie hapa, tumekuja kutafuta hela. Kwa hiyo Forsage ni kutafuta hela. Umetoa BUSD 160, unaenda wapi? Unapotelea wapi? Kwa nini uingii Zoom? Kwa nini uleti watu wako? Kwa nini uendi kwenye mikutano? Kwa nini ukipigiwa simu upokei? Kwa nini utafutie upline wako? Kwa nini ufanye name list? Kwa nini unani uwezi ukafanya yote? Wewe sema mimi sitaki, potea. Sisi tunataka mtu, tafuta mtu ambaye anaenda kufanya nini wiki ya kwanza. Hii wiki akifanya vizuri huyu jamaa kavuta hela BUSD 75 zake zimerudi, tunafunga mdomo, hela yake isharudi. Hiyo hela yake inaenda kwenye wallet, si hapa BUSD 75. Kakisha kupunguzia kelele, akitaka kuondoka aondoke, lakini kelele zilisha kelele, kasharudisha hela yake. Lakini hilo sio lengo. Tushasema ngapi? Tatu. Hii hapa. Na huyu naye akianza na level 4 kama wewe, mkianza level 1 nendeni level 1 wote, mkienda level 2 nendeni level 2 wote. Ukitumia mfumo wa level 4 nenda level 4 wote. Ukitumia level 5 power line yako nenda level 5 5 tu. We chagua moja ambayo itafaa. Hizi jumla hapa, hizi malipo mawili hapa 75 75, wewe utakuwa umepokea BUSD 150. Ukipokea BUSD 150, je, unaanza kurukaruka na hizo hela? Kwa nini urukeruke na hizo hela? Upgrade. Upgrade. Hii ni sheria, sio kujiamulia. Upgrade. Usikwamishe mtu yoyote, usimcheleweshe upline wako kumpa malipo yake, na wewe usikwamishe, kwa sababu ukishakaa hapo tayari unakwamisha treni. Treni yani gari likiwa bovu, gari likiwa bovu linasababisha foleni. Litoeni hilo gari. Kwa hiyo upgrade, hamna mchezo. Ukiwa na discipline, ukitafuna hizi hela utatuletea shida. Kabla hujatafuna, nenda level inayofuatia. Level inayofuatia ni level ya 5. Wewe ushaanza na level 4, level ya 5 ni BUSD 80, utabakia na BUSD 70. Ukitaka kula kale, yani wewe ukitaka kuila kaile, ushaenda level ya 5. Huyu mtu wa tatu wako lazima kamilisha hesabu. Mtu wa tatu hela yake yote kwa kamanda pale anachekelea upline wako.
Anavuta hili lipo. Na wewe si ni apply. Sasa usimuonee wivu. Usimuonee wivu kwamba ukaamua kutafuta wawili huyu nitamfaidisha. Hapana. Na wewe ni upline wa huyu, ni upline wa huyu, ni upline wa huyu. Ukiifanya Forsage kwa roho mbaya upati, lakini ukifanya Forsage kwamba wote tupate, utapata zaidi. Kwa hiyo wewe umevuta upline wako kavuta. Kwa hiyo hii hapa ni hesabu ya hii, amevuta BUSD kutokana na recycle uliofanya. Usipompa upati recycle. Kwa hiyo maana yake wewe usipotoa recycle, maana yake ndo wewe utapokea malipo mawili, mchezo umeisha. Lakini ukitaka kupata sana, lazima uvute. Huyu mtu wa tatu ana umuhimu sana. Baada ya hapo, hawa wewe umeshawavuta hawa. Hawa watu usiwaache wakalala. Hawa watu hawatakiwi kupumzika. Yani wiki, hesabu ni wiki. Wiki, yani akichelewa, yani hamna kuchelewa, wiki nzima akili yake iwe tayari ishachangamka. Uwezi watu wa level 4, basi twende level 3 3. Uwezi level 3 3, nenda level 2. Yani sisi tunachotaka uende. Yani wewe tunachotaka ni uende, hatutaki story sisi. Ukienda level 2 2, nenda na level 2 2. Ukienda level 6 6, nenda na level 6 6. Chagua wewe utakayoona inayokufaa hiyo hiyo, lakini wiki moja ni mwendo wa wiki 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 mpaka level 12. Hakuna kusimama. Yaani siku ukishajiunga kwenye kazi ni kazi, utasimama ukishakuwa na hela level 12. Sasa maana yake nini? Huyu mtu uliyemleta, huyu mtu uliyemleta na huyu mtu ni wewe na maaplaini wako. Yaani wewe na maaplaini wako wote kwa pamoja, hawa watu mliowaleta hawa sio kwamba wawaletee hela, hawa watu wapate hela, mmewaleta kwenye Forsage wafaidike, wapate malipo mazima mazima. Kwa hiyo hawa watu lazima kieleweke, huyu huyu amlete huyu, saidia watu wako ili hii wiki ya pili, wewe wiki ya kwanza hii umemalizana na hawa, wiki ya pili huyu huyu alete hawa. Akileta hawa kinachotokea ni nini? Akileta hawa kinachotokea, huyu atavuta BUSD 75, atavuta BUSD 75 ya huyu, ya huyu inakuja kwako, imekuja kwako, recycle BUSD 75 imekuja. Kwa wewe hapa una dola 145. Huyu hapa atavuta BUSD 75, BUSD 75. Hii hapa inakuja kwako BUSD 220. Kwa hiyo ukiwasaidia watu wako, sio kwamba unapoteza muda. Ukiwasaidia watu wako unajitengenezea mazingira ya recycles. Huyu akivuta piga malipo matatu, recycle ya kwako. Akakaela ni kadogo aka jamani. Akasika 500,000 huko kanakaribia 600,000. 600,000 aka ungekatoa wapi? Alafu huyu sasa, huyu akiibuka, huyu akiibuka, hii ngoma inaenda kwa upline wako tatu. Ukipiga recycle, ukila recycle mbili, recycle ya tatu inaenda juu. Umeona upline wako si ana raha sasa hivi ana BUSD 150. BUSD 150. Hapa nilikuwa nimesahau, na wewe ume upgrade, na wewe ili upokee level ya 5, ulivyo upgrade hii level ya 5 hii 80 hii ilienda kwa huyu. Kwa hiyo katika 150 hapo wewe jumlisha pembeni huko, jumlisha pembeni kwamba katika hizo 150, 150 hizo kuna ka 80 ambako uli upgrade. 150 kujumlisha na 80 unapata BUSD. Ana 230 huyu. Hapa sasa hivi ana 200, ume upgrade, umemchapa, amekula aka ka recycle aka, alafu amekula ka recycle tena aka. Na huyu hapa, huyu upline ana mtu wako wewe, akiwa na watu watatu, mwendo ni huo huo. Wewe ulipo upgrade hapa, ulipo upgrade, si ulisha upgrade zikabakia 70 ukapata recycle. Ulipo upgrade maana yake hawa walivyoingiza hela hawa walivyoingiza, so wameingiza hela, hawa walivyoingiza, so wameingiza hela.
Hamna mchezo. Waende level ya 5. Hiyo wiki inayofuatia, hiyo wiki, hii wiki hii wakishavuta hii, kaba huyu dada hapa, leta hela, upgrade. Wewe kamanda, upgrade, wewe upgrade. Waki upgrade nini kinachotokea? Kuna ka BUSD 80, BUSD 80, jumla 160. Kanaenda wapi? Kanaenda hapa. Huyu aki-upgrade level ya 5 kanaenda kwa wewe ukishapokea hizi una 380 na wewe hamna kucheka cheka. Na wewe fanya vile vile, upgrade level ya 6. Uki-upgrade level ya 6 utabakia na 220. Ukishabakia na 220, huyu hapa na yeye ata upgrade. Aki-upgrade upline wako anavuta hii hapa, hii recycle, hii recycle yako hii kavuta, afu kavuta tena 160. Wewe ulivyo upgrade hiyo 160 imeenda kwake. Kwa hiyo 320 nilikuwa nasahau kuziandika lakini nitairudia. Ukijumlisha 160, upline wako ana 390. Lakini akiwa na 390 maana yake wewe umesha upgrade. Uki-upgrade kinachofuatia ni kudai malipo haya. Unayadaije? Unayadaije? Kumkaba huyu na huyu na huyu wawasaidia watu wao. Watu wenu wasajili wa huyu, ili kundi hili ambalo limekuja hili. Tuliangalia wako wapi, majina yao yako wapi, wako maeneo gani. Ndio maana tunawaambia data. Usipokuwa na genealogy, usipokuwa na majina na namba za watu wako, kujua watu wapya walioingia ni akina nani, hii wiki ni akina nani wanaopaswa kusajili. Kila mtu atimize wajibu wake. Fanyeni kazi rahisi nyie watu wapya, fanyeni kazi rahisi. Hamjaja kulalalala huku. Tuamke, upline achangamke. Kabla mtu hataki kuchangamka asiingie. Bora tujue kabisa kwamba hamna, tutafute mtu ambaye anaweza kuchangamka. Ili kundi likija ili wasaidie hawa watu, ili kusudi wiki ya tatu hawa watu waletwe, hawa waletwe. Wakishaletwa hawa wakishaletwa, hawa watavuta hela, hawa watavuta na wenyewe recycle, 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 watavuta. Hawa hapa kipokea, hawa hapa wata upgrade level ya 5. Waki upgrade level ya 5, huyu aki upgrade level ya 5 inaenda kwa huyu, huyu aki upgrade level ya 5 inaenda kwa huyu, huyu aki upgrade level ya 5 inakuja kwako dola 80, huyu aki upgrade level ya 5 inaenda kwa huyu, level ya 5 inaenda kwa huyu, level ya 5 inaenda kwa huyu. Hii hapa 80 inakuja kwako, hii hapa itaenda kwa huyu, itaenda kwa huyu, itakuja kwako, lakini itaenda kwa upline. Kwa hiyo muziki unakuja. Kwa hiyo huyu hapa, huyu recycle ya huyu imekuja kwako dola 80, una dola 300. Recycle ya huyu imekuja kwako una dola 380. Ila ya huyu imeenda kwa upline wako ana 310. Kwa hiyo 80. Huku alikuwa na 390, nilikuwa nimesahau zile ulizokuwa umeupgrade, kujumlisha na 80. Jamaa lina 470. Ana 470, ana mtu mmoja ana 470. Hapa kuna 470, nilikuwa nimekosea. Nitaifumua tena hii hapa niiandike upya. Sasa wewe si umesha upgrade, hawa si wamesha upgrade, si wamevuta? Ehe, wewe si uli upgrade hizi. Hawa hapa na wenyewe waende level ya 6. Hamna mchezo, hakuna kulala. Hiyo wiki mwaka wiki inayofuatia lazima uvute hela. Haya, kwa hiyo wana upgrade na wenyewe 160, kama ulio upgrade na wewe 160, 320, jumla hapo na BUSD 700. BUSD 700 ume hapo hapo upgrade level ya 7, 320, itabakia BUSD 380. Alafu kumbuka huyu hapa aki-upgrade, huyu aki-upgrade hiyo 160, huyo anapata 160. Ngoja ni hesabu, kujumlisha 160, huko ana 610, wewe ume-upgrade 320, na jumlisha 320 ulio upgrade 320, upline wako ana BUSD 950 sasa hivi. Wewe si ume-upgrade hii upgrade imewekwa imeenda kwake, lakini nilisahau kuionyesha. Kwa lazima nje niifukunywe tena. Ukisha upgrade hapa, wewe ume-upgrade hapa, kinachofuatia ni kuhakikisha, yani kazi yenu ni moja, hawa walioingia hawa tuwasaidie watu wetu. Wewe Ukishirikiana na hawa, ukishirikiana na hawa jamaa na hawa jamaa, mko wapi? Nani anayewafanyia kazi yenu? Nani haja waitie watu wenu kuja kwenye Zoom? Nani haja waitie watu wenu kuja kwenye mikutano? Kila mtu awajibike. Hii ni kazi ya muda mfupi tu, kila mtu akifata. Sasa mnaona mzigo unavyoingia, mnaona upline anavyochekelea. Hawa wote na wenyewe ni maupline, na wenyewe wote, kila mmoja anavuta, kila mmoja anachekelea, kila mmoja anapiga hela katika mfumo. Lakini ingekuwa ni power line, lijamaa limelala huko linawasumbua, hali upgrade, hakuna mtu yote anaye upgrade. Wanamsubiria mkusanye, mvutane, mshikane mashati, mtukanane, afanyaje? Hapa ukitusumbua wewe ondoka, tunakuchomoa, tunadili na wengine wana upgrade hatua kwa hatua, wanapokea, wana upgrade, wanapokea, wana upgrade, kwa hiyo kazi ya kwanza ni kuwapokea hawa hapa jamaa hawa wapokee. Hiyo ni wiki ya 4. Wataleta hawa, wataleta wa aya sasa. Moja kwa mbili. Wakileta hawa hapa, hawa hapa huyu akiingia, si ndio? Huyu akiingia, wewe ulikuwa na, ngoja nikuonyeshe. Wewe hapo ulikuwa una, ngoja nikuonyeshe. Sorry. Shajua. Okay. Wewe hapo ulikuwa na 380. 380. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. 380 kijumlisha 160. Naonyesheni hivi. Huyu hawa hapo walivyoingia. Hawa hapa si walipokea, waka upgrade level ya 5 $80. Hawa wakapokea. Walivyopokea wenyewe waka upgrade level ya 6. Huyu alivyo upgrade level ya 6, huyu akavuta. Huyu alivyo upgrade level ya 6, huyu akavuta. Huyu alivyo upgrade level ya 6, wewe ukavuta. Huyu alivyo upgrade level ya 6, huyu akavuta. Huyu alivyo upgrade level ya 6, huyu akavuta. Alivyo upgrade huyu, wewe ukavuta. Ndio maana hawa walivyo upgrade, huyu hawa walivyo upgrade level ya 6, watatu, mtu watatu, wewe ukavuta, ukawa na 540. Aya, ukaja hawa hapo wakaingia wakavuta, hawa waka upgrade hawa. Hawa waki upgrade tayari umevuta hela nyingine una 700. Upambana na huyu. Hawa hapa wakienda wakivuta, upline wako amevuta na yeye 160. Alikuwa na 900 na kitu, hivi ameshafikisha $1,000 na kitu. Baada ya hapa, hawa hapa si wamepokea malipo ya level ya 6 na wewe umepata recycle na upline wako kapokea, wote kwa pamoja wa upgrade level. Walivyo waki upgrade level, kwa watakupa 320, 320, huyu atakupa 320, huyu atakupa 320, huyu hapa atakupa 600 na jumla atakuwa amekupa 640, kwa una $1,340. Hapo mwezi mmoja umeisha. Alafu upline wako na yeye kavuta tena na yeye 950, zile zote sikuziweka hapo, na yeye ana rundo. Kwa mwezi mmoja umeisha, umeisha upgrade mpaka level ya 7, una BUSD 1240 X3, X3, X4 sijaongelea hapo, X4 sijaongelea. Tayari una BUSD 1340, umeisha upgrade, na hiyo ni X3 peke yake, sijaiongelea X4. Mwezi wa kwanza huo ni mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza ushafika level 7. Kama utaenda wiki wiki, ushavuta X3 na X4, mzigo upo. Na penyewe hapo nimebanabana sana katika hesabu zangu, nimebanabana sana. Yaani nimebanabana sana. Yaani nimejitahidi lakini hela ipo. Kwa sababu kumbuka na hawa pia na wenyewe huku kuna risako ambazo zinakuja za ajabu ajabu, inaruka kutoka kwa huyu kwa huyu kwa huyu kwa huyu inaenda. Sasa hizo sitaki kuzionyesha, lakini una 1340 X3 X4 utakuwa unakaribia BUSD 3000. Umesha upgrade, umemaliza. Sasa BUSD 3000, BUSD 3000, BUSD 3000, BUSD 3000 mara 2500, Usiuze BSD zako chini ya hapo. Milioni 7.5. Milioni 7.5 mwezi mmoja. Huu mshahara wako huu. Na yani huu mshahara na umeshalipa kila, hiyo ni faida, sio mshahara. Ni faida. Usha upgrade, ushafanya kila kitu. Milioni 7.5. Mimi naomba niishie kwa leo hapa. Kesho tutaendelea. Si nimeshasema tuna kesho ni leo ni Jumatano, kesho Alhamisi na Ijumaa. Kesho, yani kesho naitandika. Ijumaa naitandika. Kwa Ijumaa ikishaisha ulishaelewa kila kitu. Umeshaelewa kila kitu. Kwa hiyo Jumamosi tunaingia kwenye Super Saturday. Kuanzia wiki ijayo tutapiga piga zile za kwanza, afu tunaanza sasa masomo sahihi ya kutujenga. Sijui manini yale yanaitwa yale madude yale sijui ma dream, sijui manini, yani kubuild ili mtu ukiingia kwenye project Become Millionaire usiwe na kisingizio chochote. Yani tupige hela. Ndugu zangu, hebu ngoja ni unmute nione, je, mmekasirika au mmefurahi? Kama mmekasirika, maana yake anzisha, yaani wewe chomoka tu, wewe ondoka hapa, sio kwako. Hapa sisi tumetenga siku 180 kuzitafuta hela. Si mnawaona viongozi wenu wanazunguka zunguka, wanaenda hapo sasa, kina Lightness wako huko kisiwani huko. Wallet, yaani wanachotaka warudi na wallet zimetuna. Hicho wewe huna haja kwenda kisiwani. Wewe deal na watu wako, watu wako ndio waende, wewe si ushawapata. Wewe kama umewapata hapo hapo mtaani, wewe deal nao hapa hapa, na wenyewe waende wakawapata watu wa mtaani kwao, na wenyewe wakawapata hivyo hivyo, kila mmoja afanye cha kwake. Wewe deal na watatu wako kaba, na huyu watatu akabe, kila mtu akabe watu wake. Katika siku 180, mwezi mmoja hapo kuna zaidi ya dola 3,000, na hizo ni za mwanzo mwanzo. Bado sasa hapo kuna mzigo dola 5,000, recycle dola 5,000, dola 5,000, dola 5,000, dola 9,900, 9,900, 9,900, 9,900, vinakuja kuja. We, yani unaamka asubuhi dola 9,900, hiyo ni milioni 25. Yani hapo kutakuwa kuna upline wako utakuwa unampa hizo, na wewe watu wako wanakupa dola milioni 25. Au hapo unaambia upgradini milioni 25, milioni 25, milioni 20, milioni 50. Unaamua ukavute ka Land Cruiser kako kwanza, kakuwepo kwanza, huku unaendelea, huku unaendelea. Sijui kama nyie mnanielewa, sijui mnanielewa, sijui kama mnamzuka, mnaiona. Do you feel me? You guys, do you feel me? Hebu ngoja ni unmute. Do you feel me? Mniambie, do you feel me? Ngoja ni unmute hawa watu. Unmute. Mniambie, do you feel me? You guys, do you feel me?
Yes, hapa, yes.
Yes, you.
Do you feel me?
Yes, I can feel.
Mmeniona, mmenisoma,
Yes.
Yes.
mmenisoma, imeingia
Yes.
Yes, yes, yes.
ingia hiyo. Mmeiona hela, hela mmeiona.
Yes.
Yes.
Godwin, hela umeiona ndugu yangu Godwin, hela umeiona.
Ndio.
Umeiona Pascal Lodoni, umeiona.
Tunakusoma, tunakusoma.
Tunakuelewa, tunakuelewa,
Mr.
Iona,
tunakuelewa.
Kabuye, kamanda wangu, umeiona hela kwenye, umeiona, umeiona.
Nini mna mute sauti zenu sasa mnafanya unmute ili
Tunakuelewa
Salimu,
kusema nini?
kamanda, tunakupata, tunakupata
umeiona hela, umeiona.
Mtu anaongea tu.
vizuri.
Sasa kwa nini hamuitaki?
Tunaiona, tunaiona.
iona.
Mzigo upo wa kutosha kwenye Freedom 12, hatua kwa hatua, step by step, step by step, every day piga hatua, upgrade vuta, upgrade vuta.
Tuna
Ukipiga ndio marefu ukawaacha, umeenda si mpaka level ya 9, vijamaa viko level ya 3 vinalala huko.
Hapo kupunguza watu
Ndugu zangu, hii video mtaipata, hii video mtaipata leo hii. Bye bye.
hapo.
Bye.
Bye.